Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Ebana, once again, breath in air. Here's your boy Charles to the Michael, aka Sokolo, Sokola Brand, also calling Sons Company Limited. And today kutokea BM Online tuko na moja kati ya mameneja ambao wanafanya poa sana kumanage wasanii wa Bongo Flava. Tutakuwa naye hapa, tutapiga naye stori mbili tatu, alafu utajua zaidi mpaka sasa ana wasanii wangapi ambao anawamanage na wamefikia wapi kutokana na management yake. Bro, mambo vipi?
Poa poa.
Labda ujitambulishe kwa ufupi, unaitwa nani?
Ya, mi naitwa Faustine Joseph.
Kwa sauti kidogo.
Faustine Joseph au Faufela.
Okay, wewe ni meneja wa wasanii kutokea hapa jijini Mwanza. Mpaka sasa una list ya wasanii wangapi ambao unawamanage?
Mi na msanii mmoja tu, asijai kujaribu kummanage msanii mwingine.
Ambaye ni nani?
Dogo D.
Tunasikia ni mdogo wako kabisa wa damu na bado anasoma mpaka sasa, alafu pia anafanya mziki. Hii inakuwaje kwa upande wako una manage alafu pia na shule pia inamhitaji na wewe pia unakuwa unamhitaji, yani inakuwaje kwa upande wako?
Kikubwa, yani kitu kikubwa ni ratiba. Kitu kikubwa ni ratiba. Unajua ukiwa na ratiba nzuri katika maisha, hata kama una mambo mengi kiasi gani, lazima mambo yaende sawa. Ina maana kwamba si misingi tuliomwekea Jumatatu mpaka Ijumaa ni shule, Jumamosi na Jumapili anafanya mziki wake na maisha yanaendelea.
Ni sasa hivi ni 2020, mwaka 2020. Mpaka sasa mmeachia ngoma ngapi?
2020 hatujaachia ngoma yoyote, ila tuna mpango kwa sababu unajua yule ni mwanafunzi. Kama ni mwanafunzi siwezi kurupuka tu kuwaza kwamba kesho niachie ngoma ya Dogo D bila kuangalia na ratiba yake pia ya shule. Sawa, naweza nikakurupuka sana niachie ngoma ya Dogo D. Kwenye interview anaenda nani? Kwa hiyo pia inabidi niangalie pia na muda wake pia kwamba Dogo D, kwamba mwezi huu Dogo D atakuwa ni free. Kama atakuwa free tunaweza tukaachia kazi, tukaipush media, tukafanya tour zetu tukiwa free. Ni tofauti na ile kwamba unaachia kazi sasa hivi ambayo yuko shule, ambapo unafanya interview moja mbili anatakiwa arudi shule. Yeah.
Kwa hiyo mpaka tutegemee mpaka kipindi cha likizo hivi ndio mtaweza kuachia ngoma mpya, au hapa katikati kuna uwezekano wa jambo lolote kufanyika?
Hapa katikati mpaka sasa hivi ngoma zipo. Tunachosubiri ni muda tu. Kwa sababu sisi ni watu ambao tunakaa na ngoma. Tuna ngoma kama 8 kabisa. Kwa hiyo tukianza kuachia ni moto chini.
Wanasema back to back.
Yeah.
Mpaka sasa tumeweza kumsikia Dogo D. Aliweza kuwa katika mainstream ya mziki wa hip hop, na inakuwaje mpaka sasa amefanya collaboration ngapi ambazo labda zinamkutanisha na wasanii wakubwa pengine na zinaweza kumsukuma kwa upande mmoja, kwa upande mwingine pia zikamfanya aende mbali zaidi?
Kwa sasa hivi kwanza sisi hatujabase sana kufanya kazi na wasanii wakubwa, maana kipindi tunaanza tunatafuta mashabiki. Tulifanya nao sana, tumefanya kazi na Neo Mitego, tumefanya kazi na Dogo Janja, tumefanya kazi na Kala Jeremiah, tumefanya kazi na Yankila, tumefanya kazi na Mo Music, tumefanya kazi na Baraka. Kwa hiyo mwanzoni kipindi Dogo D anaanza, mfanya kazi na wasanii wengi wakubwa. Umeona, kwa sababu kipindi kile tulikuwa tunatafuta nafasi, lakini alipopata nafasi hata sasa hivi sio lazima sana kufanya kazi na msanii yote mkubwa. Sasa hivi anaweza kafanya kazi na kazi ikatembea.
Okay, kama manager ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo kwenye kazi? Labda kuna wasanii wengine ambao wanakufuata wanahitaji huduma yako, au kuna kipindi ambacho kilikuia vigumu katika kufanya management yako na Dogo D?
Bahati mbaya na bahati nzuri, mimi ni manager nisiyojulikana. Sasa najulikana tu kwa wadau, umeona? Alafu na huwezi kuamini, mimi cha kwanza hii ndio interview yangu ya kwanza. Ina maana kwamba watu mara ya kwanza kabisa wanamuona kwamba huyu ndio manager Dogo D. Sijawahi kusimama kwenye TV yoyote, kwenye radio yoyote kusema kwamba mimi ni manager nani wa Dogo D, ila wadau ndo wanajua. Ina maana kwamba sifuatwi sana na wasanii, japo wapo ndio wanaofahamu wanakuja, lakini unajua kumsimamia wasanii, wasanii wana matatizo mengi pia, wana matatizo yao. Ina maana kwamba mimi ni kitu nilichoamua kwamba ngoja nimsogeze Dogo D. Dogo D akifika sehemu anayohitaji, tunaweza tukamtafuta Dogo D mwingine tukamsogeza naye sehemu anayohitaji, lakini sio sasa hivi.
Changamoto unazokutana nazo kama manager ni zipi katika kazi yako?
Changamoto ni nyingi. Changamoto ina maana kwamba mimi kama manager, mfano mimi naweza nikagombana na mdau, lakini yule mdau Katika ugomvi wangu mimi akamhusisha pia Dogo D. Ina maana kwamba mimi nikagombana, mimi nikakwazana naye mimi, lakini ile bifu akalipeleka moja kwa moja kwa nani? Kwa Dogo D. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana, nyingi sana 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 sana, lakini ndio hivyo. Mimi unajua mpaka kufika hapa tumeshakutana na mambo mengi sana, lakini mimi siwezi nikakaa hata siku moja nikaanza kumlaumu mtu wala nikaanza sijui kusema nini wala kusema hichi kusema hichi, maana mimi naamini kitu kimoja, mafanikio ni hatua. Yeah.
Okay, hivi karibuni kuna ngoma nadhani ilikuwa ya Dogo D ambayo ilileta utata sana kwenye mitandao kwamba kuna msanii fulani pia alishawahi kuifanya alafu imeonekana kama Dogo D pia ameirudia.
Yeah.
Unazungumziaje hii issue ambayo ilikuwa ina trend sana kwenye mitandao?
Cha kwanza hakuna msanii ninayemwamini kama Dogo D wa rap Mwanza. Mimi kama mimi, kwa sababu yule ni mtu ambaye niko naye muda mwingi. Alafu kitu kingine, huyo msanii cha kwanza mimi simfahamu. Alafu pia mimi siwezi nikamwongelea vibaya kwa sababu sana tafuta mashabiki. Sio wenyewe kipindi tunatafuta mashabiki, tunatafuta nafasi. Tuko radhi kufanya kitu chochote ili mradi tu tupate nafasi, ili tupate mashabiki. Kwa hiyo naye anatafuta ugali.
Okay. Pia kuna issue moja ambayo imekuwa pia inaongelewa ongelewa sana kuhusiana na mameneja. Kwa mfano msanii wa kike anapokuja kuhitaji kufanyiwa management na manager, manager anakuwa anamhitaji kimapenzi yani. Kwa hiyo hii issue inakuwaje? Je, ulishakutana hiyo au ulishamhitaji msanii yoyote kimapenzi na ili umfanyie ili uweze kummanage?
Hapana, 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 na sijawahi kabisa.
Haijawahi kutokea hata siku moja.
Hapana, sijawahi.
Na hujawahi kukutana labda na msanii yoyote ambaye aliwahi kukuletea issue kama hizi hapo?
Hapana. Yaani kiujumla, yani mimi, yani nje ya Dogo D sijawahi kuwaza kumsimamia msanii mwingine yeyote.
Kwa hiyo hata ikitokea msanii labda anaweka mpunga wake, anahitaji uwe meneja wake, yani hautaweza kufanya kazi hiyo.
Akileta mpunga wake sawa. Akileta mpunga sawa. Sinajua mimi nampa njia 1 2 3, pita hapa, pita hapa, pita hapa, pita hapa, unaweza ukasogea.
Mpaka sasa story ambayo imetrend sana kwenye mitandao kuhusiana na wewe, tukafanya mpaka tukakutafuta, ni kuhusiana na issue zima ya msanii wa kike ambaye anafanya Bongo Flava, anaitwa Pradetha. Mpaka sasa amekuwa kimya sana na inasemekana uko naye katika mahusiano ya kimapenzi.
I say, unajua
Kuna ukweli wowote hapo?
naweza nikasema upo au haupo.
Yeah. Kwa nini upo au haupo?
Asilimia kubwa haupo.
Haupo. Moja kati ya mahusiano ambayo yana trend sana ni ya mtu mzima Faufela na Pradetha. Alafu pia kitu ambacho kimemtoa Pradetha kwenye management ya Mr. Mapromo Entertainment pia inahusishwa na issue zima ya mahusiano yake na Pradetha. So hapa tunaye Faufela atafunguka kupitia issue hii hapo. Hebu funguka kupitia mahusiano yako wewe na msanii Pradetha mpaka sasa nasikia mna date, alafu pia umemuondoa kwenye management yake ya kwanza, alafu tunasikia pia umemweka kwenye management yako kwa sasa.
Hapana, sijamweka kwenye management yangu, ila kuhusu swala la kudeti, ya yule ni mke wangu. Ya tuna miezi kama 8 sasa hivi. Ila kuhusu muziki wake, mimi muziki wake siusimamii na sijawahi kumuuliza nini ambacho kimemtoa kwa Mapromo. Kwa hiyo vingine sivijui zaidi ya mahusiano yangu.
Okay, una miezi 8 umesema mpaka sasa, na mpaka sasa kumekuwa na ukimya sana wa kazi zake, hatusikii kazi sokoni, na hii inasemekana kuwa tokeo umeanza kuwa na mahusiano naye ndio amepotea kabisa katika muziki, hatoi ngoma na nini.
Yeah. Sio kweli.
Halo.
Labda nimpigie mke wangu.
Abe,
Kuna kitu hapa ambacho nimeulizwa.
kitu gani?
Eti ni kwa nini hauachii ngoma?
Na nani alikuuliza?
Kuna mtu ambaye ameniuliza, nimeshindwa kujibu hilo swali, nimwambia bora nimpigie yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe ndo alijibu hilo swali.
Kuna mambo tu yalikuwa hayajakaa sawa, ndio maana ni sijaachia kazi yoyote.
Okay.
Vipi kuhusiana na wewe kuondoka kwenye management yako ya kwanza ya Mr. Mapromo Entertainment? Inasemekana kuwa ni kuhusiana na issue za mahusiano yako wewe na Faufela.
Yaani swala la mahusiano na kazi ni vitu viwili tofauti, umeelewa?
Yep.
Na hata kabla nilikuwa bado niko kwa Mapromo, sio kwamba sikuwa kwenye mahusiano, nilikuwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo mahusiano sio sababu ya mimi kutokuachia kazi au kuondoka kwa Mapromo. Alafu mimi kwa Mapromo sijaondoka, unaelewa? Hiyo ni bro, ilikuwa sio management, hata simuulize, ilikuwa sio management, alikuwa ananisupport kwa sababu hatukuwa na mkataba, unaelewa?
Okay.
Kwa hiyo muda wowote, saa yoyote tunaweza tukaachia kazi tena.
Okay, umesema haikuwa management na ilikuwa ni kama bro anakusapoti, lakini yeye mwenyewe alifunguka kuwa alisema kwamba wewe umeondoka kwa ajili ya kwamba issue ambayo imesababisha wewe kuondoka ni issue ya mahusiano yako wewe na Faufela.
Kwani mahusiano bro, nikuulize swali.
Yeah, yep.
Kwani mahusiano na kazi vinahusiana nini? Si ni vitu viwili tofauti, unaelewa? Alafu huyo sio sababu eti mimi kwa kwani niko kwenye mahusiano fulani ndo imesababisha mimi nisifanye kazi au niondoke pale.
Okay.
Hapana, unaelewa? Ila kuna issue ambazo zilitokea hapo kati, hata yeye mwenyewe anaelewa. Kama anasema hivyo sifahamu, lakini yeye mwenyewe anaelewa sababu ambayo ilisababisha mimi kufanyaje kuwa tumekaa muda mrefu hatujaachia kazi, ni kwa sababu kuna mambo yalitokea hapo kati hayakuwa mazuri, unaelewa?
Ambayo ni okay, ni mambo gani hayo yalitokea?
Hayo ni secret, siwezi kuyaongea kwa sababu yeye mwenyewe hajataka kuyaweka wazi, why mimi niyaongee? Kwa hiyo tunaheshimiana sana.
Okay, sasa tutegemee nini sasa kutoka kwako, kwa sababu umekaa muda mrefu sana hatujasikia kazi zako, na mpaka sasa mashabiki wako design kama wanahitaji vitu vingi kutoka kwako na kumekuwa na ukimya mkubwa sana.
Yaani kitu cha kusema ni kwamba nilikuwa, cha kwanza sikuwepo Mwanza kwa muda mrefu.
Okay.
Kwa hiyo alafu cha pili ni kwamba kuna mambo hayakukaa sawa kwa sababu hatukuwa sawa na Mapromo, kwa hiyo kazi zikawa kama vile zimesimama. Kwa hiyo nikawa naangalia nifanyeje, unaelewa?
Okay.
Kwa hiyo sio shida
Au ni Mr. Fau bwana alikushika sana, tunasikia yani haupindui.
kwamba
Mr. Fau alikushika sana ndio maana kukawa na kutokuingia sokoni kwa kazi zako.
hapana, sio kweli, sio kweli kabisa. Hiyo ni swala la kawaida, upendo ni kitu cha kawaida, hakiwezi kukufanya ushindwe kuachia kazi.
Okay, shukran sana.
Haya.
E bana, umetoka kumsikiliza Mrs. Faufela. Amefunguka mambo mengi sana. Mida mingi sana tumekuwa tukipata habari nyingi kuhusiana na mahusiano ya Faufela na Pradetha. Sasa umeweza kumsikia Pradetha ameweza kufunguka kuhusiana na issue nzima ya mahusiano yake na Faufela. Pia nadhani next interview itabidi tumtafute Mr. Mapromo Entertainment pia naye aweze kuzungumzia issue hii hapa kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Mimi niseme shukran sana, nikushukuru sana bwana manager.
Asante, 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 asante kwa interview.
Una nini cha kuongeza?
Sina cha kuongeza, msupport mke wangu, msupport Dogo D. Basi.
Kwa hiyo soon kuna kazi zinakuja kutoka kwa mke wako.
Zipo kazi nyingi. Kwa hiyo ni ratiba tu, tunakaa bana, yeye achia kazi hii, lakini mimi sio meneja wake.
Okay.
Ila mimi ni mshauri wake kwenye muziki wake. Ila mimi sio meneja wake. Ndio maana hata kuhusu swala la Mapromo imebidi nimpigie simu aongee mwenyewe, kwa sababu mimi sijui chochote kuhusu yeye na Mapromo.
Okay.
Yeah.
Vipi mpaka sasa tunasikia labda tunasikia lakini ndivyo inavyosikika pia kwamba ana ujauzito, ndio kitu ambacho kimemsimamisha kutokuachia kazi, na wewe mwenyewe umesema mko naye kwa miezi 8, naona saizi itakuwa imekuwa kubwa sana, ndio maana naogopa kujitokeza labda kuachia kazi.
Kama kuna daktari aliyopima yeye ndo anaweza akawa anadhibitisha, lakini kwa mimi sijui, labda kama ana ujauzito wa mtu mwingine.
Okay, poa sana, shukran sana.
Asante, asante.
Okay, poa poa. Okay, sasa kwa mfano watu wanataka kazi za Dogo Dee, watu wanahitaji kumpata labda Dogo Dee, wanatumia njia gani kuweza kumfikia kwa karibu na kupata huduma zake pengine au nyimbo zake pia?
Kama mtu yuko kwenye mitandao ya kijamii Instagram anaweza kamfollow kwa Dogo D E E Danger, Dogo Dee Danger. YouTube pia anatumia Dogo Dee Danger Official. Ya, anaweza kamfuata huko wakaongea kila kitu.
Kwa WhatsApp vipi?
WhatsApp hatuagi namba kwa kweli. Tufuate DM, Instagram, tutabonga huko tutamaliza.
Kwa nini? Yeah.
Kama tutaitana inbox huku mengine ataendelea.
Tutegemee nini sasa mwaka mpya? Ngoma bado tunasubiria mpaka Dogo Dee aende kwenye likizo. Tutegemee vitu vingapi ambavyo vitatoka kwa Dogo Dee katika mwaka huu hapa 2020?
2020 cha kwanza na utabiri ni mwaka wa mafanikio wa Dogo Dee. Cha kwanza.
Yep.
Unajua sasa hivi Mwanza imetulia. Mwanza imetulia, wasanii wa rap sasa hivi wote wametulia. Lakini kwa mashambulizi sisi tulionayo ni kwamba 2020 yote tunaichezea hii yote hii tunaichezea Mwanza, tunaichezea Mwanza ni kama Samatta na Jenki.
Neno lolote kwa mashabiki wa Dogo Dee na kwa mashabiki wako pia kama manager wa Dogo Dee?
Wamsupport Dogo Dee basi.
Hilo tu.
Wasinisupport mimi sio msanii. Wamsupport Dogo Dee.
E bana, shukran sana kwa time yako kwa kuwa nasi na tumeweza kuongea mambo mengi sana. Shukran sana.
Thank you.
Okay, e bana, huyo alikuwa ni manager wa moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana kwenye mziki wa hip hop hapa jijini Mwanza kutokea Rock City. Mimi nilikuwa naitwa Charles to the Michael aka Sokolo Sokolo Bland, they call me the CEO. Till the next time, endelea kuwa nasi BM Online TV. Kama bado pia hujasubscribe, bonyeza kitufe fulani cha kusubscribe hapo kwenye screen yako ya kompyuta na ubonyeze alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kila ambapo tutakuwa tunaachia video zetu. Usisahau kucomment, pia na kulike. Till the next time, ciao.